Yeye, mambo vipi bwana? Mimi naitwa P Mawenge hapa aka Rapper Taifa aka Champion kutoka mitaa Bronx Kiwalani jijini Dar es Salaam. Bwana, leo nataka niwape mkasa ambao uliwahi kunitokea na kwa namna moja au nyingine ni moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kunidisappoint sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa na shoot video mjini kabisa Posta. Kwa hiyo nilikuwa na director wangu na wakati tuna shoot, director alimuagiza jamaa mmoja aje na boda ili abebe baadhi ya vifaa ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo jamaa wa boda alivyokuja, kwa kuwa alikuwa hajui taratibu za mwendo kasi, kwa alikatisha katikati kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine ya mwendo kasi. Sasa pale kumbe kuna wale jamaa ambao nadhani wao wanawaspoti watu wanaofanya makosa kama hayo, alafu wanawaripoti kwa watu wa usalama, yani maana polisi au nani wanaosimamia hivyo vitu. Kwa sababu kama tunavyofahamu bodaboda ama pikipiki zinatakiwa zipite pale kwenye kivuko akiwa ameshuka, alafu ndo aendelee. Kwa hiyo jamaa alikatisha katikati ya barabara mwendo kasi, japo hakukuwa na movement zozote. Kwa hiyo sasa jamaa alivyovuka pale anatugea vitu vyetu ili tuanze kushuti tu video. Wanatokea hao jamaa wakatuambia, oya tumemwona huyu anavuka hapa, kwa hiyo tunatakiwa kumchukulia hatua za kisheria kwa sababu hairuhusiwi. Sisi tunataka kushuti hapa na tunategemea vitu ambavyo jamaa ndo amekuja navyo. Yaani yeye mwana ndio vya kwake ametuletea. Kwa hiyo mnatakiwa msishuti, muishie hapa hapa, twende polisi. Nikamwangalia director wangu, director ananiambia, mwanangu tuwasikilize. Mimi nikasema hapana, hatuwezi kuwasikiliza kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mimi nimeshaingia gharama. Sawa. Mimi ni msanii kwenye hili taifa. Mimi niko BASATA wananijua, sijui COSOTA wananijua. Nishindwe kushuti kwa sababu jamaa analetea vifaa amevuka kwenye sehemu ambayo kabisa inaonekana hatari kwa sasa hivi hamna. Yaani swala tu la warning kwamba bwana ulikuwa ufahamu hautakiwi kufanya hivyo. Tuache kushuti twende kituoni. Mimi nikamwambia mimi hapa kituoni siendi. Kwa sasa tukawa tunabishana mimi na director. Director ananiambia mwanangu twenzetu tu wasikilize, mimi nikamwambia mimi siendi. Mwisho wa siku wakaja polisi wenyewe sasa wanapita tu. Wakatukuta pale kuna nini hapo? Maona jamaa akawaelezea, bwana imekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa polisi wafika kaza sikiza hapa hamna maelezo, hapa ni kituoni. Tukachukuliwa pale, pikipiki nyingine ikaongezeka, tukapanda mishikaki mpaka Central. Kituo cha kikubwa pale Posta. Tulivyowekwa Central, hatujaingizwa huko lock up, tumebaki pale mapokezi. Sasa tuna bargain au tunajadili jambo, tunawezaje kusaidiana ili sisi tuendelee na kazi zetu na hao usalama waendelee na kazi zao. Kwa hiyo ikawa kuvutana sasa. Kuvutana. Mimi kiukweli niliwaambia bwana, mimi hapa nataka tu mniachie nikashuti. Mimi hamna kitu kingine chochote nitafanya wala nitasema. Mimi niacheni nikashuti video yangu. Hicho ndo kitu pekee naweza kuongea sasa hivi. Director alikuwa anatoa nafasi ya kutaka kuongea sana. Mimi nikamwambia director, hapa tukiongea sana video itakuwa hatushuti na mimi nishaingia gharama nyingi na nishapoteza muda wangu na sitopata muda mwingine wa kushuti hii video. Kwa hiyo mimi hapa sina cha kuongea, mimi uko kituoni sikai, nachotaka nikashuti video yangu. Kwa hiyo jamaa wakasema hapa inabidi basi kama nyinyi mnaenda kushuti video, huyu mwenzenu ambaye ndo amefanya kosa abaki. Nikamwambia hawezi kubaki kwa sababu huyo ndo vifaa vyake tunatumia kushuti, nimeshavilipia. Kwa sasa mimi siwamalizii, lakini kama wewe ndo ungekuwa mimi, hebu chukulia hivi viatu vyangu vingekubana, vingekutosha au vingekupwaya.